9. Ignition sequence start. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. All engine running. Liftoff. We have a liftoff. 32 minutes past the hour. Liftoff Apollo 11.
Ni miaka 50 sasa tangu binadamu wa kwanza alipotia nyayo zake na kuikanyaga ardhi ya mwezi. Japo wengi bado hawaamini kama kweli hali hiyo ilitokea, basi leo katika SanukaNaAryanSimba na kusanua tukio zima la safari ya kwenda mwezini almaarufu Apollo 11 Moon Landing. Ilikuwa ni saa 3 na dakika 32 usiku mnamo Julai 16 mwaka 1969, ambapo kifaa maalum kilichotumika katika safari hiyo ya kwenda mwezini Apollo 11 ilianza safari yake kutoka uwanja wa Kennedy Space Center. Katika Apollo 11 walikuwemo wanajimu watatu, Neil Armstrong, Buzz Aldrin na Michael Collins. Armstrong aliyekuwa na miaka 39 ndiye aliyekuwa kiongozi wa safari hiyo. Baada ya kusafiri kwa maili 240,000 ndani ya masaa 76, mnamo Julai 19 Apollo iliingia katika mzunguko wa mwezi, yani lunar orbit. Apollo 11 ilikuwa na moduli mbili, moduli Eagle na Command Module. Moduli ni kifaa ambacho mwanaanga huishi katika anga za nje, ni kama nyumba inakuwa na oksijeni ndani na vyakula. Ama kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Siku iliyofuata mnamo saa 7 na dakika 46, moduli aliyokuwemo kina Armstrong na Aldrin, yani moduli Eagle, iliachana na command moduli aliyokuwemo Collins. Masaa mawili baadaye moduli Eagle ilianza kushuka katika uso wa mwezi, na ilipotimu saa 10 na dakika 17 mchana, moduli Eagle ilitua na kugusa uso wa mwezi. Armstrong alituma ujumbe katika Mission Center iliyokuwa Houston, Texas nchini Marekani na kusema the Eagle has landed, yani Eagle imetua mwezini. Baada ya masaa 5 kupita, ilipotimu saa 4 na dakika 39 usiku, Armstrong aliufungua mlango wa moduli hile na kuanza kushuka katika ngazi ya moduli. Kamera iliyokuwa katika vazi lake ilirekodi matukio yaliyokuwa yakiendelea na kutuma duniani ambako mamilioni ya watu yalikuwa yakitizama. Saa 4 na dakika 56 usiku huo, Armstrong mnajimu huyo alishuka katika ngazi za moduli hile na kuikanyaga ardhi ya mwezi. Alizungumza maneno yake maarufu ambayo yalinasa katika kipaza sauti chake akisema, "That's one small step for a man, one giant leap for mankind." Ikiwa na maana hiyo ni hatua ndogo kwa wanadamu, jitihada kubwa kwa wanadamu. Baada ya dakika 19, Aldrin naye alishuka na kukanyaga uso wa mwezi, na kwa pamoja walianza kupiga picha maeneo ya ardhi ya mwezi. Walipanda bendera ya Marekani na kuchukua udongo wa mwezini na kisha kuongea na Rais Richard Nixon aliyekuwa wakati huo, naye alikuwa katika space station iliyokuwa Marekani. Ilipotimu saa 7 na dakika 11 usiku huo wa tarehe 21 Julai, wanajimu na wanaanga hao walirudi katika moduli yao na mlango wa moduli hiyo kufungwa. Wanaanga hao wawili walilala usiku huo katika moduli yao mwezini, ambapo ilipotimu saa 7 mchana moduli Eagle ilianza safari ya kurejea katika command module. Moja kati ya vitu vilivyoachwa katika uso wa mwezi ni maneno yaliyokuwa yameandikwa, "Here men from the planet Earth first set foot on the moon July 1969 AD, we came in peace for all mankind," wakiwa na maana ya kuwa watu wa kwanza kukanyaga ardhi ya mwezi katika kipindi hicho walikuja na amani. Mnamo saa 11 jioni Armstrong na Aldrin walifanikiwa kujiunga na Collins, na ilipotimu saa 6 usiku Julai 22, Apollo 11 ilianza safari yake ya kurejea nyumbani, yani duniani, ambapo Julai 24 walitua katika bahari ya Pacific wakiwa salama. Ikumbukwe kuwa safari hii ya Apollo 11 ilifanyika miaka 4 baada ya rais wa Marekani wa kipindi hicho John Kennedy aliyetawala kuanzia mwaka 1917 hadi mwaka 1963 kutangaza lengo la kitaifa la mwanadamu kutua mwezini katika miaka hiyo ya 60. Na mara ya mwisho kufanyika safari ya kwenda mwezini ilikuwa ni mwaka 1972 ambapo Apollo 17 ndiyo iliyofika tena mwezini. Lakini pia ziliwahi kufanyika safari nyingi kabla ya hizo ambapo ziliweza kuleta madhara, lakini Apollo 10 ndiyo iliyoifungulia njia Apollo 11 kuweza kufika mwezini. Ndimi mtayarishi msimulizi Aryan Simba pamoja na Mahsin Suleiman.